Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Saa kadhaa kabla ya uchaguzi wa urais nchini Marekani, Donald Trump, mgombea wa Republican, asema Hillary Clinton anapendelewa. Muswada mpya kuhusu uandishi na waandishi wa habari nchini Tanzania wazua gumzo baina ya wadau nchini humo. Kwa nini Wakenya wengi wanatumia fedha nyingi katika mazishi ya kifahari kuwaaga wapendwa wao?
Mazishi siku hizi imekuwa ni kama mashindano jamii, labda mtu fulani anataka iwe mazishi bora zaidi kuliko mazishi yaliyohudhuriwa.
Katika habari za michezo usiku huu, Mazembe mabingwa. Klabu hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaibuka kidedea baada ya kupata ushindi katika kombe la shirikisho. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kwa mara nyingine tena, Donald Trump amerudia matamshi yake kwamba udanganyifu unafanyika katika uchaguzi wa Marekani kwa kumpendelea Hillary Clinton. Hayo ni kufuatia shirika la upelelezi la Marekani FBI kueleza kwamba halina ushahidi wowote kuwa Clinton alifanya uhalifu kutokana na barua pepe za uchunguzi wa hivi karibuni alizohusishwa nazo. Katika kampeni yake mjini Michigan, alieleza kwamba haiwezekani FBI ilipata nafasi ya kuchunguza barua pepe 650,000 katika kipindi cha siku 8. Zuhra Yunus ambaye yuko Marekani akifuatilia uchaguzi huu anatumegea sakata hili linavyoendelea. Yuko moja kwa moja nje ya ikulu ya Marekani. Zuhra.
Naam, Salim, kama ulivyosema niko hapo na kama tunavyojua muda si mrefu, baada ya saa chache tutajua nani ataishi katika jumba hili, aidha ni Donald Trump au inaweza ikawa Hillary Clinton. Na kampeni ndio hivyo zinafika dakika za mwisho na kila mgombea anapambana, na ninavyokueleza kupambana ni kupambana kweli kweli. Kwa siku hawa wagombea wanakwenda katika majimbo zaidi ya matano kila mmoja, na si karibu karibu. Kwa hiyo kila mmoja anapambana, kila mmoja anajaribu kuwashawishi wapiga kura wajitokeze katika kupiga kura. Umezungumzia swala hilo la barua pepe, ni kweli tangu jana limekuwa ndio gumzo, lakini Hillary Clinton mwenyewe tangu imetokea ameshughulika na kampeni, hajajibu lolote mpaka dakika hii, na hii hapa ni taarifa ambayo nimeiandaa hapo awali.
Thank you all so much.
Imekuwa ni kampeni ngumu na wakati mwingine ya kuvunja moyo, lakini ikiwa ni saa chache tu zimesalia kabla ya siku hasa ya uchaguzi, ni habari nzuri kwa Hillary Clinton.
Breaking news on the eve of this election, the new FBI bombshell.
Shirika la FBI limemwondolea wingu katika juhudi zake za kugombea urais.
The FBI director tonight now clearing Hillary Clinton after reviewing those newly discovered emails.
Limeelezea kwamba katika kuzichunguza barua pepe za hivi karibuni halina ushahidi kuhusiana na makosa ya kihalifu. Miongoni mwa kundi la Clinton ikawa ni faraja. Walipigwa na bumbuazi wakati FBI walipotangaza uchunguzi mpya mwishoni mwa mwezi uliopita.
We have seen
Tumeiona barua ya Comey hivi karibuni. Tumefurahi kuona amegundua kile tulichoamini atakipata, kwamba atathibitisha uamuzi alioufikia mwezi Julai, na tumefurahi sasa suala hili limetatuliwa.
and we're glad that this matter is resolved.
Ukurasa mwingine mpya ambao haukutazamiwa katika uchaguzi uliojaa matukio mengi, lakini hatua ambayo ilisimamisha kasi ya Bi Clinton wakati muhimu na kumpa nguvu mpinzani wake. Donald Trump alikuwa anaitumia nafasi hii ya uchunguzi mpya kumshambulia Bi Clinton na ikiwa ni mtu wa kuaminika. Hajaonyesha dalili za kupunguza mashambulio haya.
Kwa hivi sasa analindwa na mfumo wenye hila. Ni mfumo ambao kabisa ni wa hila. Nimekuwa nikiyasema haya kwa muda mrefu. Huwezi kuzichunguza barua pepe 650,000 katika siku 8. Jameni, huwezi.
Bwana Trump amekuwa akifika katika maeneo mengi ya nchi akiwa na nguvu ya ajabu, hasa katika majimbo yenye mapambano makali. Itambidi kupata ushindi katika karibu kila jimbo ili kufanikiwa kuingia White House. Na licha ya ushindani mkali kuonekana katika kura za maoni, Hillary Clinton ameonekana kuwa bora zaidi kwa kuangalia kura za awali ambazo zimepigwa. Lakini hataki kubahatisha, akijiandaa kikamilifu katika jimbo moja muhimu akiwa na Rais Obama na akishiriki katika kampeni nyingine ya usiku wa manane baadaye. Zuhra Yunus, BBC, Washington DC.
Naam, basi kama ulivyosikia hali ndio hiyo. Na kwa taarifa tu ni kwamba kesho kila mmoja anasubiria. Kuna wale ambao wana hamasa na wengine wamechoka, wanatamani uchaguzi tu uishe, lakini maeneo mengi yatakuwa yanaanza kupiga kura kuanzia saa 1 asubuhi, lakini mengine mpaka saa 5 mchana za hapa ndipo ambapo wataanza kupiga kura. Kwako Salim.
Asante sana Zuhra Yunus. Safari imekuwa ndefu kabisa kutoka kusini kabisa katika jimbo la Texas mpaka sasa mko Washington. Zimebaki saa chache kabisa, na bila shaka utatuletea kila kinachotokea, na wakati unafunga mizigo yako kurudi London utakuwa unajua nani, utakuwa umetueleza nani amekuwa rais. Asante sana Zuhra Yunus. Na sasa moja kwa moja tuende kwa Dr. Ndirangu Wachanga, mchambuzi na mhadhiri katika chuo kikuu cha Wisconsin nchini Marekani. Karibu sana Dr. Wachanga. FBI siku 8 zilizopita ilisema kuna inamchunguza Hillary Clinton. Siku moja kabla ya uchaguzi inasema hakuna ushahidi wowote. Jambo hili limeathiri au litaathiri matokeo ya uchaguzi wa rais?
Nafikiri walipotaja siku 8, siku 9, hiyo ilikuwa ni habari kuu na iliweza kupwaya baadhi ya mawazo ya wale ambao hawakuwa wameamua watampigia nani kura. Nafikiri alilolitaja jana litarutubisha tu huo mjadala, lakini sidhani litakuwa na adhari yoyote. Wale ambao hawajaamua, sidhani hii itakuwa ni changamoto ya kuwafanya wasimpigie.
Lakini Dr. Wachanga, watu wamekuwa wakipiga kura kwa wiki yote hii. Kuna watu ambao pengine katika kipindi kile FBI haijasema kwamba hakuna makosa, pengine waliamua kumpigia Trump na ongeza kumpigia Clinton.
Kuna uwezekano huo, kwa sababu hata ukitizama kura za maoni utapata kuwa asilimia ambayo Bi Clinton alikuwa anaongoza nayo ilikuja ikapungua. Ninachotaja ni kuwa ule uamuzi ambao umeutoa jana utarutubisha tu huo mjadala, lakini wale ambao walikuwa wamechukulia hilo swala la barua pepe kama mojawapo ya changamoto ambayo ama kipengee fulani ambacho kitawafanya wampigie Donald Trump kura, na kila walikuwa washafanya uamuzi. Kwa hivyo tangazo la jana sidhani litakuwa na uzito wowote. Litakalofanya tu ni kuzidisha, ni kurutubisha tu huo mjadala.
Imekuwa ni sarakasi Dr. Wachanga, ukitizama huyu mkuu wa FBI wiki iliyopita akisifiwa na Trump na sasa hivi anakashifiwa na Trump, na wiki iliyopita akikashifiwa na Hillary Clinton, na sasa pengine Hillary anasema haki imetendeka.
Ni kampeni ambayo imekuwa na sakata nyingi na pia imeweza kudhihirisha mambo mengi ambayo yamekuwa yamejificha kwenye hii nchi. Yeyote kwa hakika atakayeshinda kwenye uchaguzi huu atakuwa na changamoto kubwa ya kukabiliana na masuala ambayo yamejidhihirisha, ambacho ni sawia na kidonda ambacho kimefunikwa kwa muda mrefu. Kwa mfano suala la ubaguzi kwenye misingi ya rangi, kuwakejeli wanawake, kuwaumbua na kuwanyima utu wahamiaji, kuwadhararisha wafuasi wa dini ya Kiislamu. Yote haya yamejitokeza kwenye kampeni hii, na nafikiri Marekani imekuwa kama kitumbua kilichoingia mchanga.
Dr. Wachanga, nashukuru sana kwa tathmini yako hiyo, na bila shaka tutakutafuta jinsi matokeo yatakapotoka. Asante sana. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa na sekeseke lote la uchaguzi la Marekani, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa za uchaguzi hadi matokeo yatakapotoka, ukisalia na tovuti yetu. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wingu la moshi wa sumu umeenea katika baadhi ya maeneo ya mji wa Mosul nchini Iraq. Hali hii imesababishwa na wapiganaji wa kundi linalojiita Islamic State kuviteketeza visima vya mafuta 19 katika eneo la kusini mwa mji huo. Kwa upande wa mashariki, vikosi vya Wakurdi na Iraq vimekuwa vikikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wanamgambo wa ISIS. Mazungumzo ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa yameanza nchini Morocco. Lengo ni kukubaliana juu ya sheria mpya ya kupunguza viwango vya joto duniani na kujadili masuala ambayo hayakuamuliwa wakati wa mazungumzo juu ya makubaliano ya kihistoria yaliyotiwa saini mjini Paris mwezi Disemba. Takriban watu 20,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani wanahudhuria mazungumzo hayo. Leo hii jitihada za mahakama moja nchini Kenya kuzuia kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab zimeahirishwa kwa sababu jaji hakuwepo Mashirika mawili ya kiraia yanapinga uamuzi wa kufungwa kwa kambi hiyo ya wakimbizi iliyo kubwa kabisa duniani. Serikali ya Kenya inataka kuifunga kambi hiyo ya Dadaab ifikapo mwisho wa mwezi huu. Wadau wa habari nchini Tanzania wametoa wito kwa Rais John Magufuli kutotia saini muswada wa sheria mpya ya huduma za habari wa mwaka 2016 uliopitishwa na bunge la nchi hiyo mwishoni mwa wiki. Unafuatia sheria ya magazeti ya mwaka 76 na unalenga kutambua rasmi taaluma ya habari nchini humo. Licha ya kuunda bodi itakayotoa vibali kwa waandishi, muswada unaagiza kuundwa kwa baraza huru la habari litakalosimamia maadili na viwango vya taaluma hiyo. Hata hivyo, muswada huu umepingwa vikali na wadau wa habari wakilalamikia vipengele kadhaa vinavyoathiri uhuru wa habari. Hebu tuvitazame vipengele hivyo. Waandishi watalazimika kupewa kibali na serikali na kuunda baraza huru la habari kusimamia maadili na viwango vya taaluma hiyo. Adhabu kali itatolewa ikiwa watakiuka sheria na vyombo vya habari kutangaza kama serikali inavyoelekeza. Waziri wa habari amepewa mamlaka ya kukifungia chombo chochote akiona kinavunja masharti ya usajili. Polisi wamepewa mamlaka makubwa ya kukamata bila amri ya mahakama vifaa vilivyotumika kuchapisha au kutangaza habari zinazoonekana kuwa ni kinyume cha sheria na utaratibu. Na tuungane sasa na Derek Murusuri ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi na mtaalamu wa masuala ya habari akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Bwana Derek, kwa nini mswada huu unalalamikiwa na wadau wakati ambapo umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu?
Salim, kwanza nashukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kuongea na wadau wa habari duniani. Kwa kweli ni kweli kwamba kumekuwa na malalamiko kutoka sehemu mbalimbali kwa waandishi wa habari, lakini pia katika jamii. Lakini Salim, kitu ambacho naona ni kwamba huu muswada kwa mwandishi wa habari ambaye anafuata maadili, tumefundishwa darasani na ndo hivyo pia katika kupractice, tumekuwa tunafanya hivyo kufuata maadili, kwa sababu kila fani inapaswa kuwa na maadili ambayo mtaalamu anapasa, mwandishi kwa mfano kwenye fani ya uandishi anapaswa afuate yale maadili. Kwa mwandishi wa habari ambaye anaandika habari zake kwa kufuata maadili ya uandishi wa habari hana tatizo.
Naam.
Ya, alafu labda imepita muda kidogo Salim, kwamba kwa muda mrefu hatukuwa
Moja ya malalamiko ya wadau ni kwamba hawakupewa Derek, hawakupewa muda. Wadau wanalalamika kwamba hawakupewa muda wa kutosha kuchangia maoni yao na hata maoni yaliyotoa hayajajumuishwa kwenye muswada. Bwana Derek?
ya Salim, kwanza ni kwamba muda umekuwa kwa kutosha. Kwa mfano
Ni Bwana Derek huyo mwandishi wa habari na mdau wa habari. Tunaomba radhi kwamba mawasiliano naye si mazuri sana, lakini kama tutapata muda tutaweza kurudi tena kwake, lakini naomba radhi kwamba hatujaweza kumaliza mazungumzo yetu na Bwana Derek. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Donald Trump na Hillary Clinton wamekuwa wakimaliza maliza kampeni zao za uchaguzi kwa mara nyingine. Donald Trump amerudia matamshi yake kwamba udanganyifu unafanyika katika uchaguzi huu. Ameeleza kwamba haiwezekani FBI ilipata nafasi ya kuchunguza barua pepe za Hillary Clinton zipatazo 650,000 katika kipindi cha siku 8. Wadau wa habari nchini Tanzania wametoa wito kwa Rais John Magufuli asitie saini mswada wa sheria mpya ya huduma za habari mwaka 2016 uliopitishwa na bunge la nchi hiyo mwishoni mwa wiki. Kumekuwa na malalamiko kwamba mswada huo utaathiri uhuru wa vyombo vya habari. Maombolezo ya kifo katika familia mara nyingi humdhoofisha mtu, lakini wapo wengine wanaovuka mipaka na kusababisha uzito mkubwa katika kugharamia mazishi ya kifahari. Baadhi ya familia zinalalamika kuwaomba majirani, ndugu na marafiki wawachangie katika kuandaa maziko hayo. Dayo Yusuf anaripoti zaidi kutoka Nairobi juu ya mtindo huu mpya unaoendelea kuigwa na wengi nchini Kenya.
Inahuzunisha siku zote kupokea habari za kifo. Hata hivyo, mara moja watu huanza maandalizi ya maziko, kuanzia kuchagua jeneza, mavazi ya maiti au sehemu ya kuzika. Shughuli hii hutofautiana kulingana na utamaduni au dini ya watu, lakini baadhi ya jamii nchini Kenya wanatambuliwa sana kwa kuandaa mazishi ya mbwembwe na kifahari. Jamii ya Waluo kutoka magharibi mwa nchi hiyo hutumia fedha nyingi kuandaa mazishi ya gharama kubwa.
Manake sisi Wajaluo tunapenda wale waliokufa, tunajaribu kutayarisha mambo yao. Tena tunafikiria ya kwamba usipofanya mengi ambayo inamfanya yule aliyefariki awe na furaha, anaweza kurudia ili afanye mambo mengine mbaya kwa watoto.
Kuanzia majeneza ya kupendeza na mavazi ya kifahari, Wajaluo hujitoa hasa katika kuwaaga wapendwa wao. Inasemekana kwamba kitu cha thamani zaidi unachoweza kuzikwa nacho ni siri ulioibeba muda mrefu, lakini siri yenyewe basi yaweza kubebwa kwa madaha, na ndio maana baadhi ya watu huja sehemu hizi kutafuta majeneza ya kifahari. Baadhi ya majeneza haya huchongwa kutoka mbao muhimu zaidi na ghali, huku mapambo yake yakiagizwa hata kutoka nchi za nje. Inategemea umaarufu wa mtu, labda mwanasiasa, kiongozi au mtu tajiri. Wanaweza kuagiza jeneza ya maelfu ya dola. Hii kwa upande mwingine ina maana biashara kwa watu wengine.
Mara nyingi mazishi siku hizi imekuwa ni kama mashindano jamii, labda mtu fulani anataka iwe mazishi bora zaidi kuliko mazishi alihudhuria mahali fulani. Wakati wanapokuja tunawachukua kwa njia ya huzuni, lakini pia sisi tunafeel kama tumeathirika, lakini mwisho mwisho ni biashara tu kama nyingine.
Na shughuli hizi bila shaka sio tu kwa waliofariki. Fedha nyingi hutumiwa kwa wakarimu waombolezaji na kuwasafirisha. Kulingana na imani zao, unavyotumia fedha nyingi katika mazishi ndivyo unavyoonyesha mapenzi kwa marehemu. Basi iwe mapenzi au majivuno, la uhakika ni kuwa magharibi mwa Kenya watu hutumia hali na mali kuwazika wapendwa wao kama njia ya kuwaaga. Dayo Yusuf, BBC, Nairobi.
Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo, Messi akigonga vichwa vya habari, ujue vile vile na Ronaldo naye atafanya mambo ya kugonga vichwa vya habari. Tutakuwa na taarifa kuhusu mahasimu hawa wawili katika kandanda. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo usiku huu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. TP Mazembe wamejiwekea mazingira mazuri ya ushindi baada ya kulazimisha sare. Wameshinda kombe la shirikisho jana baada ya mchezo wa awali kutoka sare ya 1-1 katika mchezo wa awali wiki iliyopita nchini Algeria. Kwa maana hiyo, Mazembe sasa wameshinda jumla ya magoli 5-1. Utakumbuka mwaka jana TP Mazembe walishinda klabu bingwa Afrika wakiwa na mpachika mabao wao kutoka Tanzania, Mbwana Samagoals Samatta, ambaye kwa sasa anaichezea KRC Genk ya Ubelgiji.
Anaitwa Mbwana Samatta. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza wachezaji, viongozi pamoja na rais wa timu ya TP Mazembe kwa mafanikio ambayo wameyapata msimu huu kwa kuchukua ubingwa wa Confederation Cup. Ni jambo la kujivunia nafikiri kwa klabu. Mimi kama mchezaji ambaye nimeitumikia klabu hiyo kabla, ni jambo zuri na nafikiri linavutia. Nimejisikia furaha na nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kiasi kikubwa kwa jitihada ambazo wamezifanya mpaka kupata ubingwa.
Mbwana Samatta huyo ambaye yuko njiani kwenda Tanzania kujiunga na Taifa Stars kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Zimbabwe. Andy Murray ambaye amechukua usukani na kuwa mchezaji namba 1 duniani wiki hii atacheza na Marin Cilic Novemba 14 katika fainali za dunia za ATP. Murray anakuwa Mwingereza wa kwanza kuwa namba 1 duniani tangu mfumo huu wa kuhesabu kwa pointi ulipoanza. Murray atakutana na Stan Wawrinka, Kei Nishikori na Cilic kwenye dimba la O2 hapa London. Bingwa mara tano Novak Djokovic atacheza na Milos Raonic, Gael Monfils na Dominic Thiem katika kundi jingine. Na magoli 500 ndio ambayo Jamaa Messi amepachika akiwa na Barcelona. Bao la 500 amelifunga jana kwenye mchezo dhidi ya Sevilla ambapo Barca alipata ushindi wa bao 2-1. Messi amefunga magoli 500 katika mechi 592. Goli la kwanza kabisa la Messi akiwa na Barcelona alifunga akiwa na umri wa miaka 17 tu katika mechi dhidi ya Albacete mwezi Mei, utakumbuka mwaka 2005. Mwargentina huyo amepachika mabao 320 katika ligi ya Spain na mabao 90 katika klabu bingwa Ulaya, hiyo ni UEFA Champions League. Magoli yaliyosalia ameyafunga katika michuano mingine ambayo ni kombe la ligi la Spain, UEFA Super Cup na kombe la dunia la vilabu. Na tukimzungumzia Messi hatutaweza kuacha kumzungumzia Ronaldo ambaye amesema anaweza kuendelea kucheza soka kwa miaka 10 ijayo. Amesema hayo baada ya kusaini mkataba mpya na Real Madrid. Mkataba wa mchezaji huyu kutoka Ureno ulikuwa umalizike Juni mwaka 2018, lakini mkataba huu mpya sasa utampeleka Ronaldo akiwa na Real mpaka mwaka 2021. Ronaldo amesema kusaini mkataba huu kunaonyesha nia yake ya kumaliza kucheza soka akiwa na Real Madrid. Imeripotiwa kuwa mshahara wake utasalia kuwa takriban pauni 365,000 kwa wiki. Mshahara. Na Neymar, mshambuliaji huyu atatakiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za udanganyifu kwa mujibu wa jaji mmoja nchini Spain. Hatua hii imekuja miezi kadhaa tu baada ya kesi ya Neymar kutupiliwa mbali. Kesi hiyo imefunguliwa upya leo na kampuni ya DIS ambayo inadai kulikuwa na hitilafu wakati wa uhamisho wa Neymar wa kwenda Barcelona mwaka 2013. DIS ambayo ilikuwa ikimiliki haki za uhamisho wa Neymar. Mashtaka hayo ambayo Neymar anakana yanajumuisha pia wazazi wa mchezaji huyu. Mwisho wa habari za michezo, na sasa nisome ujumbe wako kuhusiana na swala lile la mazishi ya gharama, tukianza na Lulu Alfani. Asante sana kwa kutuandikia ujumbe wako Lulu, ujumbe wako huu hapo. Anasema jitoe kadri Mungu anavyokuwezesha, kama huna usijitie mapana na marefu ukajiona unacho. Ujumbe wako huu, asante sana. Eric Angelo anahisi kuwa mazishi ya kifahari ni heshima kwa familia ya marehemu juu ya mchango na matendo yake kwenye familia. Na Rebecca Gibore anasema msiba sio fahari ndugu zangu, tusio na uwezo tufanye uwezo tulionao, hakuna wa kuchekacheka, kwani kila nafasi itaonja mauti na hakuna ajuae atakufaje. Na Imelda Joseph, asante sana, anasema harambee inatusaidia sisi wenye shida, hivyo sio mbaya. Asante sana kwa ujumbe wako. Na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo pia matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo. Hali kadhalika matangazo ya Dira ya Dunia pia yanapatikana katika tovuti yetu hiyo. Kwa muktasari tu kabla ya kukamilisha matangazo haya ni kuwa Donald Trump na Hillary Clinton wamekuwa wakimaliza maliza kampeni zao za uchaguzi wa urais. Kwa mara nyingine, Donald Trump amerudia matamshi yake kwamba udanganyifu unafanyika katika uchaguzi huu. Naam, na hatimaye mzee mmoja mwenye umri wa miaka 84 Mtizama alijaribu kukamata mwizi aliyekuwa amebeba silaha, na hichi ndicho kilichotokea. Huyo mzee piga mtama mwizi, ye mwenyewe kaanguka, mke wake akamfuata na kumuuliza kwa nini aliingilia ugomvi ambao si wake. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.